Naamini kwa kuweza kupata madarasa haya kwa vijana wetu wa shule ya msingi itakuwa ni chachu, lakini pia itakuwa ni mapinduzi makubwa ya kielimu, kwa sababu kwanza itapunguza msongamano, lakini pia itakuwa na tija, kwa sababu hapa tunaamini watatoka viongozi kwa hiki kinachofanyika. Kikubwa ninachosema tu kwamba kwa wananchi, huu mradi ni wa kwetu. Kwa hiyo mwananchi yoyote anaruhusiwa kuja hapa muda wowote kushiriki, lakini pia baada ya mradi kukamilika, sisi tuwe walinzi wa hizi mali. Serikali imetoa fedha, kwa hiyo lazima tutunze hivi vitu, lazima tuvithamini. Wanaosoma hapa ni watoto wetu, sio mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hii ni mali yetu wote. Huu mradi serikali imewekeza hapa, kwa hiyo watu wote lazima tujue kwamba unatuhusu kwa 100%. Mradi huu sio wa diwani, sio wa mkurugenzi, sio wa halmashauri, sio wa nani. Mradi huu ni wa wananchi wote. Kwa hiyo wito wangu, tuthamini hii miundombinu, tuthamini hii miradi, lakini pia tuitunze.
Katika mradi huu tutanufaika sana kwa ajili ya watoto wa darasa la awali, maana katika kijiji chetu na katika kata yetu, kijiji hiki cha Olkokola, kitongoji cha Ngorika, shule ya msingi ya Ngorika ilikuwa na uhaba mkubwa sana kwa ajili ya uandikishaji wa watoto wa darasa la awali. Kwa hiyo katika mradi huu wa Boost ndio tuliopata, itakuwa nzuri sana, imetuondolea changamoto kubwa ili watoto wetu waweze kusoma katika hali nzuri bila shida. Pia wananchi wamefurahi sana baada ya kupata madarasa haya na matundu 6 ya vyoo. Wamefurahi sana kwa ajili ya hii watoto waweze kusoma kwa raha na kwa manufaa kwa wananchi kwa ujumla.
Tunaishukuru serikali kwa sababu shule hii ni moja ya shule ya kijiji cha Olkokola ambayo ina watoto wengi. Kwa hiyo haya madarasa yatasaidia kupunguza msongamano kwa ajili ya wanafunzi na zaidi ya watoto 1000. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutupa haya madarasa ambayo ni ya mfano katika wilaya yetu ya Arusha DC. Wakati haya madarasa ya awali hayapo, watoto wadogo sana wanateseka, kwa sababu watoto wa sasa hivi ni watoto wadogo sana wa miaka 3, 4 wanaanza shule. Kwa hiyo kwenye haya madarasa ya kawaida wanashindwa kukaa na hao wenzao ambao ni watoto wao.
Shule hii mwanzo haikuwa na madarasa ya wanafunzi wa awali peke yao. Wanafunzi wa awali walikuwa wakitumia madarasa ya kawaida na wanafunzi wengine. Kwa hiyo basi tumepata mradi huu wa jumla ya shilingi milioni 69 na laki moja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya awali. Hivyo basi tunashukuru sana kwa kuwa tulikuwa tuna idadi kubwa ya wanafunzi wa awali ambao ni wanafunzi 279. Hivyo basi badala ya kusoma katika madarasa ya kawaida, basi watapata shule yao ambayo watatumia ikiwa na equipment zote za ujifunzaji wa wanafunzi wa awali.